Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Na tunaendelea tukiwa tuko mwishoni sana. Tunaendelea na sifa na tabia katika herufi yako ya jina lako, na sasa tuko kwenye herufi Y, mwanamke. Mtoto wa kike akazaliwa na akapewa jina linaloanza na herufi Y, maana yake moja kwa moja atakuwa amehusishwa na sayari ya moto, nyota ya punda, nyota namba 1. Atakuwa anafanana sana na AMY. Ni nyota moja hii. Y ipi tunazungumza kwa mtoto wa kike? Ni yule mtoto wa kike aliyopewa jina kama Yasinta, lakini kama Yvonne inakuwa ni E, ni I, haiwi Y. Kuiandika utaanza na Y, lakini matendo yake kwa kutamkwa yatakwenda kwenye I. Hapa tunasema Y inahitajika kama ya. Mtoto wa kike huyu tunasema hatakuwa na maradhi sana katika kipindi chake cha udogo, lakini hali ya kuumwa kichwa itampata. Na niseme kitu kimoja ambacho nilikisahau kukisema kwenye A, kwenye M, kwenye Y wanaume, ambacho pia kinaweza kikatokea hali ya kuchelewa miguu kutembea. Inawezekana hiyo ikawakuta. Lakini msichana huyu ambaye atapewa jina linaloanza na herufi Y, mara nyingi kuanzia usichana wa miaka 15 kwenda juu, maumivu atakayopata sana ni maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa atampata mara kwa mara. Hii ni matatizo ambayo yanaweza kukumbana nayo katika kipindi vingi tofauti tofauti. Lakini kutoka miaka 25 kwenda juu, 28, ni wakati mwingi wa kukosa raha katika moyo wake. Moyo wake mara nyingi utakosa furaha. Hata kama atakuwa na kitu kizuri, amepata mume, amepata ndoa, amepata labda mchumba, amepata labda kazi, pesa, gari, mali yoyote ambayo ingeweza kumpa furaha kubwa, lakini mara nyingi atakuwa na hofu kama vile hatotumia, yani kama anahisi labda anaweza kuondoka duniani na akakosa kufurahia kile alichokipata. Hii ni kitu ambacho mara nyingi kinamharibia katika mipango yake, manake hofu na wasiwasi na vitu ambavyo vinamsumbua sana, kukata tamaa ni kitu ambacho kinamsumbua sana, na kukosa raha katika moyo wake ni jambo kubwa sana ambalo huwa linamtesa. Na anapofika hii miaka 28 kwenda 35, ni wakati mgumu, na ni vizuri kama atakuwa ana mwanaume anayetokana na sayari yake, sayari ya upepo, yani yeye ni moto, apate mwanaume mwenye sayari ya upepo ndo rafiki na yeye. Upepo kama vile CO GSKW, na vizuri awe GSKW, lakini ikiwa COO itakuwa ni nzuri kisayari, lakini ni moja katika watu ambao wana changamoto nyingi, wana upepo wao hautulii, kwao atavuruga yeye katika sifa yake ya moto. Ila itakuwa mbaya kama atachukua mwanaume ambaye anatokana na nyota adui, sayari adui na yeye, kama vile sayari ya maji au sayari ya udongo, manake mambo yake yatakuwa sio mazuri sana, mambo mengi yatakuwa yanaharibika, na hasa hii miaka 28 mpaka 35 itakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu sayari ya udongo ni adui na yeye, sayari ya maji ni adui na yeye. Sayari ya udongo ni kama vile atapata mwanaume atakayeanza na B au N au Z au F, R, J au V. Hao ni wanaume ambao hawaendani na yeye kinyota, kwa sababu hao ni sayari ya udongo na yeye ni moto. Moto na udongo ni vitu visivyopendana. Sayari bora kwake ni sayari ya upepo kama nilivyozungumza, ambao nimewataja hapo, lakini sayari ya adui pia nyingine kwake ni sayari ya maji. Maji ni D, P, H, T, L, X. Hiyo pia ni sayari ya maji ambayo pia ni adui na yeye. Lakini changamoto za kiafya pia zitamkuta katika kipindi cha mwaka 41 mpaka 50. Ni wakati mgumu pia, anaweza kupata hata ugonjwa wa kudumu kama vile ugonjwa wa sukari, pressure au magonjwa makubwa makubwa ambayo watu wanadumu nayo mpaka mwisho uhai. Ni mmoja katika wanawake wenye misimamo. Wakipanga jambo lao limepangwa, wana hali fulani ya ubishi kwenye mipango yao, hawataki kurudishwa nyuma. Kumbuka wanafanana sana na A na M na Y. Nyota ya punda, sayari ya moto, nyota namba 1. Mungu mwenyewe ndo ameweka hizi nyota 12 na hii ni nyota ya kwanza. Ni herufi ya 25 ambayo kwenye mzunguko inakwenda kuwa herufi ya kwanza katika mzunguko wa nyota katika zile nyota 12. Inakaa kwenye moto. Mbaya kama atapata mwanaume mwenye kumshusha nyota katika ule mwanaume wake wa kwanza kuishi naye. Manake kutokana na uwezo wake wa kiakili, uwezo wake wa kufikiria, uwezo wake wa kupanga mipango yake iwe vizuri. Basi mwanaume anaweza kwenda kuna ile tabia kwenda kwa mganga kuulizia, bwana nataka kuoa huyu mwanamke, nyota yake vipi? Alafu mganga anaambia tushushe nyota. Akimshusha nyota itakuwa mbaya kwake, lakini iliondoa inaweza kukaa katika muda fulani na ndoa hiyo ikavunjika. Pale tu nguvu ya dawa inapoisha kushusha nyota, akili yake ikarudi kufanya kazi, ndoa ataivunja. Kwa hiyo inakuwa tatizo. Na ninapozungumza ndoa ni hali ya kuishi mke na mume. Hiyo imefunga ndoa aina yoyote, lakini kuishi mke na mume ndio ninachomaanisha mimi. Katika utendaji wao wa kiakili, na wanashirikiana vizuri na jamii, watu wanaikubalika wakiongea, wana sifa nzuri ya muonekano. Ni hali ambayo inafanya wapate maadui, na namna ya kujiombea, anaweza kujiombea katika muda wa siku 7 kama nilivyosema kwenye nyota, kwenye A na kwenye M na kwenye Y. Wanaume na yeye pia ni hivyo hivyo, anaweza kujiombea kwa muda wa siku 7, asubuhi na saa 1 asubuhi na saa 8 mchana, ili kupunguza shida na matatizo kumuondoka, na hasa hii swala la hofu na wasiwasi na swala la kukosa raha katika moyo na maumivu ya kichwa. Hiki ni kitu ambacho anatakiwa kuzingatia. Lakini vile vile kulala kichwa kuelekea upande wa mashariki itamsaidia sana, na kuacha kuishi sehemu zilizoinuka sana, yaani kukaa huku bonde huku bonde, wewe umekaa juu, nyumba yako unayoishi iko juu pale, hiyo pia iepuke. Kama unataka kununua sehemu kiwanja ujenge na nini au kununua nyumba, unapokutana na hali kama hiyo, jua hiyo ni sehemu adui na wewe kuishi. Na hasa kabisa zingatieni wanawake wote wa herufi A, M na Y. Kulala, elekeza kichwa chako upande wa mashariki, na hasa unapokuwa umelala nyumbani peke yako. Na unapolala peke yako kwenye nyumba, basi jitahidi usizime taa, lakini kama kuna mtu mwingine uko naye, basi inakuwa vizuri, ili kuepukana na siri za majini mabaya. Japokuwa ni nyota ambayo haina changamoto sana magonjwa makubwa makubwa, ambayo magonjwa ya hapa na hapa, hata ukikutana na hiyo maana yake shtuka, unajua kuna mkono wa mtu umeingia hapo. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya RKK TV kwenye YouTube, na pia endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 559042. Ni follow pia kwenye Instagram kama RKK 2021. Ni follow pia kwenye TikTok, Facebook, Twitter na mitandao mingine mingi ya kijamii kama RKK. Na kwa wale wanaohitaji tiba, karibuni sana King'wasa, madarasa bado yanaendelea. Tuko mwishoni, lakini bado tuna madarasa mengi. Pia tutawapa ufafanuzi zaidi kwamba mnauliza maswali mengi na yaona kwamba kwa nini unatueleza vitu hivi na ni kweli. Nitawaeleza kwa nini vitu hivi na ni kweli, kwa nini vinaingia kwenye maisha yako. Tutawapeni hiyo.